Ombi hilo limetolewa na mganga mkuu wa hospitali ya Misheni ya Mbesa iliyopo katika wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma, Daktari Mzelifa Masaga, wakati wa zoezi la upimaji wa ugonjwa wa kifua kikuu kwa watoto chini ya miaka 5 unaofanywa na kitengo cha kifua kikuu na ukoma kutoka hospitali ya wilaya ya Tunduru.
Tatizo la lishe kwa wagonjwa wenye TB ambalo limekuwa likisumbua sana kwetu hapa. Kipindi tunavyomwanzishia matibabu mgonjwa ya TB, walio wengi sasa kwa sababu ya lishe zao na maisha yao, hali yao ya kimaisha si nzuri sana, lakini sasa inapelekea unakuta zile dawa zinawaathiri zaidi kuliko kuwasaidia. Kwa sababu nilikuwa naomba kama kuna uwezekano serikali iweze kulitazama kwa jicho lingine, angalau kuanzisha mfuko maalum kwa wagonjwa wa TB ili pindi tu wanapogundulika kuwa na TB angalau mwanzo wa matibabu waweze kupata angalau chochote kitu ambacho kitawasaidia kuwa na hali bora ya lishe ili dawa zao ziweze kuwasaidia.
Naye mratibu wa kitengo cha kifua kikuu na ukoma wilaya ya Tunduru, Daktari Mkasange Kiongole, anawaonya wazazi wenye tabia kuachisha dawa za kifua kikuu watoto wao kwa makusudi kuacha tabia hiyo.
Kwa hiyo endapo tutakuja kubaini kuwa wewe mzazi mtoto wako tumebaini ana vimelea vya TB, umemwachisha dawa za TB kwa sababu zako binafsi bila kumaliza dozi, kwa kushirikiana na uongozi wa serikali ya kijiji, serikali ya kata pamoja na wilaya, utasakwa uliko kokote, upatikane na ujibu hoja kisheria.
Bwana Ali Tarika, mkazi wa Mbesa Tunduru, anatoa ushuhuda kukaa na mtoto wake nyumbani kwa kipindi kirefu bila kujua kama ana maambukizi ya ugonjwa wa kifua kikuu.
Na wenye shida kama hii nadhani majumbani tuko wengi, ila hatujijui. Unaweza ukashangaa unakuja hospitali unapata vipimo, lakini matibabu yake siyo hayo, ikaonekana ni shida ya kifua kikuu. Kwa hiyo mnavyokuja kutembelea, inawezekana wengine wakawa wanazidi kupatikana.
Nikiripoti kutoka katika halmashauri ya wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma, ni mimi Emmanuel Msigwa, ITV.